Tayari tuko hapa Superdome na watu mashuhuri wanazidi kuingia hapa, lakini kama unavyoona tuko na CEO wa WAREHOUSE na naye anashiriki kwa namna yake, yupo kwenye nyumba moja matata. Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Kwanza ututambulishe.
Bana, huyu ni mke wangu na ni mmoja wa CEO of WAREHOUSE, anaitwa Patricia au jina lingine anaitwa Jasmine.
Jasmine, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Poa sana.
Hebu niambie vile ambavyo unamjua Hamisa Mobetto.
Rafiki na rafiki na mama Mobetto pia, ni muda mrefu.
Unaionaje siku yake leo ya harusi?
Tunafurahi, hongereni sana. Mungu atasaidia.
Kitu gani unakitegemea ndani ya hapo?
We excited. We want to see outfits for everyone, decorations, and the newlets themselves.
Tuambie, umejipangaje ukiwa na wife kwenye sherehe ya Hamisa Mobetto?
Tumejipanga vizuri. Siku ya leo ni ya furaha, ndio yetu ya mwisho. Nataka tuwe na furaha watu wote. Media inafanya vizuri sana Global kwanza, nimesahau kukwambia. Na vile vile ndani mtaona vitu vingi sana vipya na watu wengi watakuwepo leo, mtawaona. Watu tofauti. Ni siku ya mwisho utajitokeza, utawaona. Leo siku ya pekee bwana.
Naona kodi zimezingatiwa bosi.
Umeona? Bwana, hii moja kwa moja from OA Kasi UK. Hii tuna duka letu liko Mikocheni pale na car wash vile vile. Vyote vina vipambo vyote zinatokea huko. Zinatokea UK. Sisi tuko UK same time. Sijui niweze kidogo au mtakata. Yaani kwa kifupi sisi tutoka sana UK. Lakini tumekuja sasa hivi kama tuna 4 years. Tuko tuna run na car wash, tuna run na duka. Kwa tuko hapa mimi na mke wangu na family, baadhi ya family yangu iko kule, watoto wangu. Kitu tumekuja kufanya maisha. Watu tunakuta vitu vizuri kama hivi, ma wedding, manini.
Mr. Kasongo, labda neno lako kwa familia ya Aziz Ki, mume wa Hamisa Mobetto, siku ya leo ambapo ndio siku yake yenye furaha zaidi, kwa sababu jambo la tatu lenye kiki ya nguvu kabisa.
Ndio, yake ndio.
Kama anakusikia kupitia Global TV, unatamani umwambie nini Mr. and Mrs. Mobetto?
Da, mimi kwa kweli Aziz Ki, mimi sina la zaidi sana kuombea dua tu waishi vizuri, wapate watoto, tufurahie wote tena na vitu vitokee tena.
Aziz Ki.
Das, sina lingine. Yeah.
Happily ever after.
Noma na nusu kama ulivyosikia.
Na ningetamani pia kufahamu kitu kimoja. Umetumia muda gani kumfundisha wife wako Kiswahili kwa sababu ni
Short story. Sisi tuko tuna club London na pub. Kwa hiyo wateja wetu wengi sana walikuwa Kenya. Wa Kenya wengi wengi sana na Nigeria. Kwa hiyo ameanza kujua Kiswahili toka kule. Hapa anakuja kumalizia malizia kupata zile bites ndogo ndogo. Lakini kwa kifupi tu unaona kina Diamond, Alikiba, Dimpoz, Harmonize, hao wote tulikuwa tunaleta sisi UK. Ukisikia Kasi UK au Kasi Entertainment ndio tulikuwa tunaleta sisi. Toka 2014. Barnaba show yake ya kwanza nimeta. Ukimuuliza Kasi ya Moto Band unavyoiona.
Yamoto Band, na
Kina Aslay,
Aslay
Aslay, na Mbosso, sana, Beka, wote.
Mamboso, Beka.
wote wanatujua vizuri sana, lakini sasa ndio watu wa
Shemeji, unajisikiaje ukiongea Kiswahili sahihi kabisa?
Ninafurahi.
Watanzania ni watu wa namna gani kwa jinsi ambavyo umeexperience wewe?
How is it look Tanzanian people there?
They're very kind. Yani watu wote wanasaidia, watu wote wanafurahi kumuona. Everyone is very kind. Everyone greet me. Na nimefurahi sana.
Unamzungumziaje rais wa Tanzania kwa maana ya Samia Suluhu Hassan?
Napenda sana Mama Samia, CCM oye.
Wewe ni CCM?
Yes.
Na pengine ningetamani kufahamu kitu kimoja. Mnajipanga vipi ama mnaendelea kusaidia vipi wasanii wa Tanzania waweze kupanua wigo zaidi huko UK, Marekani na sehemu zingine kama ambavyo mmekuwa mkifanya kwa kina Diamond, kina Alikiba?
And shortly kwamba mwanzo ilikuwa ni very good kwa Tanzania kuja nani UK. Sasa hivi imekuwa ngumu kidogo kwa sababu Nigeria kidogo umetupita kwa kifupi. Kwa sababu ukitaka kumleta Mtanzania inabidi ufight sana. Ni tofauti ya UK na Tanzania ni kwamba Tanzania watu population iko nyingi sana, wanajulikana. Kule ni mpaka umpromote Diamond. Kipindi kile tunaleta ilikuwa ni easy kwetu sisi, sababu unaweza ukasema namleta Diamond, bali ukaongea naye kama Diamond, sisi tukipata something small tutagawana 1 2 3. Sasa imekuwa ngumu, inabidi umpe Diamond dola elfu pound, sio unasema pound, sio dola. Pound 40,000 kwa mfano. Sasa pound 40,000 how you can make it yourself, you understand? So it'll be harder.
Na kwa mara ya kwanza mnamleta Diamond UK, mlimlipa kiasi gani?
Palikuwa parefu, hela nyingi. Enzi da tuwezi kuisema, lakini ilikuwa ndefu. Kwa kwetu kule pound ukiita huko unaweza pound.
Muda mrefu uliopita.
Walipiga hiyo, walipiga na Davido, walikuja wote ya nini inaitwa that's kind of music.
Kama milioni 200 hivi.
Inakwenda kule. Inakwenda kule.
Milioni 300.
Tusiwacheleweshe sana, kila la heri, tutawatafuta wakati mwingine.
Asanteni.
Asante, karibu.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.